Idi Pili, Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, tunakutana hapa katika Habari Clouds ambapo tochi itamulika katika habari za ndani, habari za kimataifa, uchumi zone, lakini pia kwenye michezo. Na siko peke yangu leo, pia nina sports lady kama kawa ambaye atakuwa na mambo mengi mazuri ya kuhakikisha kwamba tunatembea vizuri katika Habari Clouds. Fatma, habari ya Idi bana?
Idi namshukuru Mwenyezi Mungu imekwenda poa kabisa. Tumesherehekea vizuri kwa amani, upendo na utulivu. Na leo kwa wengine ni Idi pili, lakini wengine wameanza kufunga ile sita.
Wow. Na wewe vipi ndugu yangu, upo katika wale ambao wameanza kufunga zile sita?
Nimo inshallah.
Asante sana. Kwenye mchezo kuna nini leo Fatma?
Leo kubwa baada ya tamko la serikali kwamba ligi kuu soka Tanzania bara itachezwa katika kituo kimoja ambapo ni jiji la Dar es Salaam katika viwanja vitatu tofauti. Klabu ya Ruvu Shooting imeiomba serikali iangalie kwa kina hiyo kauli yao, kwa sababu wanaamini kwamba vilabu vingi ambavyo vinatoka mikoani vitapata gharama kubwa sana kuhudumia wachezaji na timu yao kwa ujumla.
Asante, utatujuza zaidi tutakapofika viwanjani.
Sawa kabisa.
Mimi ni Harris Kapiga, karibu katika Habari Clouds. Tochi imeanza kumulika nchini Kenya ambapo wabunge nchini Kenya wenyewe wataanza kujadili hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais wa nchi hiyo Dr. William Ruto, hoja ambayo inatarajiwa kuwasilishwa bungeni na kuanza kujadiliwa Juni 2. Kenya inataraji kufanya uchaguzi mkuu mwaka 2021 na haya yanatokea yanaashiria kuwepo kwa mvutano kati ya wale watakaogombea dhidi ya chama tawala. Kwenye laini hapa ninaye mwanahabari kutoka nchini Kenya Samuel Musita, ambapo natamani aniambie na tuweze kufahamu zaidi vipi kuhusiana na hatua hiyo. Samuel Musita, karibu.
Kilicho bayana ni kwamba ukiangalia ratiba ile ya bunge, usahihi wake ama uhalali wake kidogo ni wa kutilia shaka, ikizingatiwa kwamba bunge la taifa kwa sasa hivi liko katika likizo fupi na litakuwa linarejelea vikao vyake siku hiyo ya tarehe 2 mwezi Juni, ambao ndio mwezi ujao. Na kilichozungumziwa kwenye hoja ile, kawaida mambo ya siasa yale, na huwezi kubisha kwamba labda kuna mwanasiasa mbunge fulani ambaye labda huenda na vishawishi vya kufanya hivyo, ikizingatiwa mazingira ya sasa ya kisiasa nchini Kenya, ambapo tumekuwa tukiona na tukisikia pia kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba ni kweli uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, Dr. William Ruto, haupo vile ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo labda hicho kinaweza kuwa kikishawishi cha kumfanya mwanasiasa kufikiria kutengeneza hoja ya aina ile.
Lakini pia kunaonekana kama nilivyoniambia uhusiano wa viongozi hawa wawili umekuwa na mashaka. Hili pia unaweza ukaendelea kutueleza likoje, limekaaje hili?
Tumekuwa tukishuhudia wenyewe wawili hawa, Rais Uhuru Kenyatta na Dr. William Ruto naibu wake, wakati wa muhula wao wakati wa muhula wa kwanza wa kuhudumu, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana, kila kitu walikuwa pamoja. Muhula wa pili ukawa ndio hivyo hivyo, lakini siku za hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na utengano fulani hivi, ambapo tunaona Rais Uhuru Kenyatta anafanya mambo kivyake zaidi, naibu wake hayupo popote, haonekani popote.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Samuel Musita kutoka kule Kenya. Lakini tukitoka huko Kenya, tochi sasa imemulika Burundi ambapo nchi hiyo imeandika historia kwa kufanya uchaguzi ambao ulishirikisha wananchi kwa kupiga kura.
Hatimaye tume ya uchaguzi nchini Burundi yenyewe imemtangaza mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika juma iliyopita. Jenerali Ndayishimiye aliteuliwa kupeperusha bendera ya chama cha CNDD-FDD katika kikao kisicho cha kawaida kilichofanyika Gitega, mji mkuu wa kisasa, baada tu ya mazungumzo yaliyodumu kwa saa 3 ya chama tawala cha CNDD-FDD. Jenerali mstaafu yeye ameshinda kwa asilimia 68.72 ya kura zilizopigwa, wakati Agathon Rwasa kutoka chama kikuu cha upinzani yeye akipata asilimia 24.19, matokeo yaliyotangazwa na tume hiyo hii leo. Bwana Ndayishimiye ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri katika siasa za Burundi walio karibu na Pierre Nkurunziza, ambaye uamuzi wake wa kuwania madaraka kwa muhula wa tatu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ulisababisha mzozo na mgomo wa upinzani. Na haya yote yanajiri ikiwa leo ni siku ya Afrika. Hakika wananchi wa Afrika wanahitaji amani na ukomavu wa demokrasia ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Mungu ibariki Afrika. TOCHI sasa inaelekea kule Tanga ambapo wananchi wa kijiji cha Muungano B kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga wenyewe wameamua kutumia nguvu zao kuweza tu kujisogezea huduma ya maji ambayo upatikanaji wake ulikuwa ni changamoto kwa miaka mingi. Taarifa ya Pius Nganabo kutoka Handeni yenyewe inafafanua zaidi.
Hatua hiyo imekuja mara baada ya kamera ya Clouds TV kujionea baadhi ya mitaa mbalimbali iliyoko katika kijiji hiki cha Muungano B kilichopo kata ya Kwaruguru wilaya Handeni mkoani Tanga, ambapo wananchi wameonekana kushiriki uchimbaji wa mtaro kwa ajili ya kupitisha bomba la maji.
Hapa wananchi wa Muungano hatulali, wakina mama tunaacha nyumba zetu kuanzia saa 8 za usiku kutafuta maji kilomita hata 8, na maji hayo tukifika ni maji machafu. Ukiangalia kijiji cha Muungano kina mradi wa mtaro, lakini mradi huu ulitendeka tangia mwaka 78. Ukiangalia mabomba yamechoka na wananchi sasa hivi wanazidi kuongezeka.
Tuna shida sana ya maji. Sasa imebidi tushirikiane na uongozi wa kata pamoja na wa kijiji ili tufunike mabomba maji kama yatafika shuleni.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kwaruguru kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Handeni mkoani hapa anasema chanzo cha wananchi hao kushiriki zoezi la uchimbaji mradi wa maji katika kijiji hiki ni kutokana na kukosekana kwa maji ya uhakika kwa miaka mingi.
Imepungua kwa sababu tuliwaambia wananchi kinachoendelea kwamba tunatakiwa tujitose nguvu zetu ili tuweze kupunguza gharama ya milioni 21 ishuke mpaka kufikia maji yafike kule.
Kushirikiana huku tutaendelea na tutahakikisha nia na azma ya serikali ya awamu ya tano inatimia kuhakikisha huduma za jamii kama huduma ya maji inafika kila sehemu ambayo haikuwepo.
Nchi hujengwa na mwananchi mwenyewe. TOCHI sasa iko hapa Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye amewataka baadhi ya watendaji wa Wizara ya Afya kuacha mizengwe inayochangia ucheleweshwaji wa ujenzi wa mradi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Jerome Resasi yeye ameandaa taarifa inasomwa kwako na Nasib Komwa.
Licha ya mvua zinazoendelea kunyesha ambazo zimeambatana na janga la korona, ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi haukukoma. Zaidi ya shilingi bilioni 50.9 ndizo zitakazotekeleza mradi huo uliopo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, unaotekelezwa kwa awamu mbili. Mbali na uwepo wa eneo la maegesho ya mabasi 700, magari binafsi 200, Spola Liana anasema hapa pia kutakuwa na maduka mbalimbali ya kisasa.
Kuna parking ya magari madogo chini pale mlipopaona hapa chini hapa.
Lakini pia kuna shopping mall kama mlivyoona, lakini pia na eneo la abiria.
Liana anasema hayo wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akifanya ziara kufuatilia ujenzi wa kituo hiki uliofikia 70% hadi sasa.
Kizuri kinajiuza chenyewe. Hata sababu ya kusema kwamba hii ni stendi bora kuliko ya mkoa fulani, lakini nyinyi wenyewe mna uhakika ya kwamba hakuna mfano wa stendi zaidi ya hii tuliokuwa nayo. Uwezo wake wa mabasi ni zaidi ya 700 na magari madogo madogo zaidi ya 280. Na huku nje wataendelea kwenye fezi ya pili kuhakikisha kwamba kuna parking ya magari yasiyopungua 1000.
Na baadaye Makonda akazungumzia mizengo iliyopo juu ya ujenzi wa mradi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo unaofanywa na baadhi ya watendaji.
Bado mizengo imekuwa mingi. Tafasiri yake ni kwamba kuna mtu anataka aangukiwe jumba bovu, ili Mheshimiwa Rais akipita ionekane kuna watu wa mkoani au wilayani hawajafanya kazi yao, jambo ambalo sio zuri sana. Lakini tumefika hapa, tumefanya mawasiliano na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na ameziomba nyaraka na tayari rasi anafanya mpango wa kuwasilisha. Matumaini yetu ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu hospitali ya wilaya ya Ubungo itaanza kujengwa.
Wilaya ya Ubungo inatekeleza pia mradi wa ujenzi wa jengo la utawala linalotumia zaidi ya bilioni 6.2 ambalo ujenzi wake umefikia 60%.
Asante. Hii ni Habari Clouds. Wakati joto la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu hapa nchini likiwa linapanda sasa, mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Mary Rose Majige yeye ametangaza nia ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Taarifa ya Sara Onesmo inasoma kwako na Nasibu Mkomwa.
Kwa ishara hii sasa inaonyesha wazi kumekucha, pazia limefunguliwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo baadhi ya wanachama kutangaza dhamira ya kuwania wadhifa huo ambao mwisho wa siku ni jina moja tu ndilo litakalopenya katika uchaguzi huo. Kama ilivyo kawaida, msimu huu ujulikanao kama msimu wa mavuno ya kura kutoka kwa wananchi, muda utakapofika watatangaza nia kila mmoja kwa nafasi yake kuanza kuuza sera za chama anachokiwakilisha.
Huwezi kumdhamini mtu usiye muamini, lakini huwezi kumwamini mtu usiyemjua. Ndugu zangu wa Tanzania, ndio maana nikaona wakati mchakato unaendelea katika chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tayari nimeshapeleka pia rasmi, yani kiofisi nimepeleka, nimefuata taratibu wa kupeleka barua, nikaona nisitulie. Hii sio nafasi ya udiwani, hii nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, na taifa ni watu wenyewe.
Daktari Majige anaeleza dhamira yake.
Tatizo la rushwa katika hasa uchaguzi ndio linasababisha hata ufisadi ukithiri katika taifa letu. Kwa nini? Kwa sababu watu rushwa wakati wa uchaguzi wanapewa hawa watu watoe kura kwa hawa viongozi. Kwa hiyo kama kiongozi amepatikana kwa kutoa rushwa, ni kuulize kaka Mungu atapata wapi ujasiri wa kukemea kesho rushwa?
Tangu pazia la kuwania nafasi ya uongozi lifunguliwe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyu ndiye mgombea wa kwanza mwenye kiu ya kuwania nafasi ya juu zaidi ya uongozi kutoka katika chama hicho.
Anaitwa Dr. Mary Rose Majige. Sasa tukiwa tunaendelea pamoja mimi na wewe, chama cha watu wenye ualbino nchini TAS kimeiomba serikali wenyewe kuondolea kodi kwenye mafuta yao ya kusaidia kujikinga na mionzi ya jua na kuachana na dhana kwamba mafuta hayo ni aina ya vipodozi, jambo ambalo linachangia wengi wao kushindwa kumudu kununua mafuta hayo. Taarifa ya studio hii inasoma kwako na Godfrey Ksolo.
Mhazina wa taifa wa chama cha wenye ualbino Abdilla Omar amesema wanaiomba serikali kuwasimamia ili mafuta hayo ambayo ni dawa kwao yasilipiwe kodi.
Uhitaji wa swala la vifaa kwa ajili ya kumkinga mtu mwenye ualbino ni vile ambavyo vinaweza kuzuia mionzi ya jua. Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote kile, iwe ni mavazi, iwe ni kiatu, iwe ni kofia, iwe ni nini, kama ukivitoza hivyo kodi kwa mtu mwenye ualbino bado hujamsaidia, lakini kwake bado ni kinga.
Wakati Omari akibainisha hayo, katibu wa chama hicho TAS Musa Kabimba upande wake akagusia maandalizi ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 40 tangu kuzaliwa kwa chama chao.
Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kupunguza kwa matukio ya ukatili yatokanayo na imani za kishirikina. Hii inaonyesha ni jinsi gani elimu kuhusu albino inafikia jamii kwa kiasi kikubwa.
Akaongeza, tangu kusajiliwa kwa chama hicho cha watu wenye ualbino Aprili 1980, chama hicho kimefanikiwa kuwa na ofisi katika mikoa 24 Tanzania bara, huku ushirikiano wake na jumuiya ya watu wenye ualbino Zanzibar JMZ ukizidi kuimarika.
Asante sana kwa taarifa hiyo, lakini pia asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds. Naomba sasa nisome maoni ambayo umeniandikia, halafu baadaye nitakwambia wapi ambapo tunaendelea. Asante Ponela Abiudi wa Karanga Moshi, umesema kwamba Majige ni changamoto mpya ndani ya Chadema na washauri viongozi kutumia hili na mpimeni kama anatosha. Viki Kalingo wa Mbezi kwa Msuguri unasema mimi naona mchaka mchaka umeshaanza. Basi wale mliotuahidi msisahau kutimiza ahadi zenu ndani ya muda wa lala salama. Asante sana pia kwa maoni yako kwako. Mwewe naye yuko tayari, japokuwa huwa jicho lake ni kali sana, lakini anapokuwa amekutana changamoto tochi inamsaidia kumulika ili kuona vizuri, alafu baadaye atuletea taarifa nzuri. Huyu ni Mwewe, ana nini leo? Karibu.
Wahusika wenye weledi wa kusoma mambo yaliyoingiliana kama haya, Mwewe leo yuko eneo la Gongo la Mboto akitafuta mwelekeo wa kwenda huko asipokujua. Mwewe amefika hapa akitaka kwenda shule ya msingi Gongo la Mboto, lakini baada ya kufika tu kunako kibao kinachoelekeza mwelekeo huo, ndiyo anapopata kizunguzungu asielewe lolote. Hivi kwa uzoefu wenu kibao hiki cha shule kimeandikwaje haswa? Maana Mwewe ameshindwa kuelewa kabisa, na ndiyo maana nawauliza mmemaanisha nini? Wahusika mlitaka kumaanisha nini hasa kwenye bango hili? Maana maandishi yanasomeka shule ya Ingi Gongo la Salama, sanduku la posta 16 Bongo. Ndiyo, Mwewe anajua mnafanya kazi halmashauri ya waziri wa ilani. Na je, huyo ndiyo alowatuma muandike hiki kitu kisichoeleweka? Alichodhani Mwewe ni nyie watendaji kutumia kipindi hiki kukarabati miundombinu kama hii ili shule zitakapofunguliwa mambo yawe shwari, lakini nyie ndiyo kwanza mmelala. Kutoka eneo la Gongo la Mboto kilipo kibao hiki kinachoelekeza shule, Mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe, lakini kabla si hatujaenda mbali zaidi, tukirejea tu Fatuma Likwata Spotlight yeye atakuchukua viwanjani, lakini yuko hapa pia kuweza kukuonyesha nini, atakupitisha wapi, atakuchezesha nini, alafu iwe vizuri zaidi. Fatuma Likwata, niambie rafiki.
Ndiyo Haris, poa kabisa. Kiachana na ile taarifa ya Ruvu Shooting kuiomba serikali ifanye kitu katika maamuzi yao, lakini pia kuna taarifa za msiba ambapo aliyekuwa katibu wa zamani wa klabu ya Young Africans Lawrence Mwalusako amefariki dunia na mazishi yake yanatarajiwa kufanyika siku ya Alhamis kule jijini Mbeya.
Yes. Oh, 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 oh. Wanasoka wote tujipe pole.
Kabisa.
Karibu sana, utatujuza.
Asante.